Tumekuwa tunazungumza habari ya upenyo wa kiungu na tukaangalia upenyo maana yake nini. Tukaona kwamba upenyo maana yake ni kutoboa katika ukuta, kutoboa mahali ambako hapana njia, ukatoboa na njia ikatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaposema neno kutoboa, maana yake pia ni kupata njia mahali pasipo kuwepo na njia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba tunapoingia katika hitimisho hii, uanze kuamini kwamba katika maisha yako popote ambako hapakuwepo na njia, unapopenya maana yake unatoboa, na unapotoboa maana yake utaanza kupita mahali ambako hapakuwepo na njia. Katika maisha yako kila kona ambako njia ilikosekana, njia itapatikana na utaanza kupenya katika jina la Yesu Kristo. Unajua sheria za dunia na matamanio ya wanadamu ni kukuona kila siku hauna mpenyo katika maisha yako. Ni kukuona kila siku hauna mahali pa kupita katika maisha yako. Lakini kusudi la Mungu ni wewe upenye mahali ambako watu walizuia usipenye. Na natangaza kwa ajili yako nikisema kwa mamlaka ya kiungu, mahali popote ambako matamanio ya watu yalikusimamisha yakakuzuia, kusudi la Mungu ni kwenda kukuvusha wewe na kutoboa na kuanza kuona mkono wa Bwana katika maisha yako. Nimekuja kutabiri juu ya mtu mmoja mahali hapa kwamba watake wasipotaka utatoboa, watake wasipotaka utapenya, watake wasipotaka utavuka, watake wasipotaka wewe safari yako ya kupita mahali pasipo kuwepo na njia kumeanza kwa jina la Yesu. Haijalishi umekosa nafasi wiki nzima, hatimaye umehudhuria leo, na kutabiria nikisema utatoboa katika jina la Yesu Kristo. Natangaza juu yako nikisema utapenya kwa jina la Yesu Kristo. Naingia katika ulimwengu wa roho, naanza ongea na wale watu walio katika ulimwengu wa roho. Natangaza nikisema haujui ni nani alikuwa anakuzuia, haujui ni nani alikuwa anapigana na wewe. Tunaweza tukawa tuko pia hapa wote tunasali pamoja. Inawezekana kuna mtu hapa anapambana na wewe usiku na mchana. Hata kama wako wangapi, natabiri nikisema utapenya. Natabiri nikisema utapenya. Sikia nikwambie mtoto wa Mungu, shetani hana aibu. Anaweza akakutumia adui hata sehemu ya kusanyiko la Bwana. Anaweza akakutumia adui hata kwenye ibada, aanze kukupeleleza na kushindana na wewe. Inawezekana walitumwa na kuja kutangaza nikisema utapenya kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana wapo wengi wanashindana na wewe, utapenya katika jina la Yesu. Sijui kama yuko mtu mmoja mahali hapa. Sijui kama yuko mtu mmoja mahali hapa anaenda kupenya kwa jina la Yesu. Naongea na nafsi yako nikisema ianze kupenya kwa jina la Yesu. Natabiri nikisema uanze kupenya kwa jina la Yesu. Naongea nikisema uanze kupenya kwa jina la Yesu. Leo nimekuja kutabiri juu yako. Leo nimekuja kutangaza juu yako. Kuna wengine kinachowafanya wasipenye ni yale mambo yanayofanyika nyuma ya pazia bila wao kujua. Mungu aliyajua hayo, na kwa sababu Mungu aliyafahamu, anashusha neno la kinabii, anasema kupenya utapenya, kutoboa utatoboa. My God. Tusome Ezekiel, tusome Ezekiel na kusogelea leo. Tusome Ezekiel 8 mstari wa 8. Tusome Ezekiel 8 mstari wa 8. Tutasoma Ezekiel 8 mstari wa 8. Unaweza tu ukakaa, usipate shida, utasoma tumekaa. Kila mtu aweze kusikia vizuri. Ezekiel 8 mstari wa 8. Karibu kwa kusoma.
Nitasoma kitabu cha Ezekieli 8 mstari wa 8.
Neno la Mungu linasema, ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu.
Linasemaje? Ndio.
Nami nilipotoboa, tazama pana mlango.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neno la Bwana linasema katika Ezekiel sura ya 8 mstari wa 8. Narudia ushike mstari huu tena. Ezekiel 8 mstari wa 8. Anasema hivi: ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama pana mlango. Neno hili katika kitabu hiki ni Bwana alikuwa anazungumza na mwanadamu. Ni Mungu alikuwa akizungumza na Ezekiel. Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta. Nami nikatoboa, na nilipotoboa nikauona mlango. Nilipotoboa kumbe pana mlango. Ni kwamba kuna watu milango yao ipo lakini imefichama katika ukuta. Kuna watu upenyo wao upo lakini ukuta umezuia wasione kwamba kuna upenyo wao. Toboa, na nilipotoboa pana mlango. Ni kwamba ukuta upo na huo ukuta kazi yake ni kuzuia mlango. Na ukuta ni vile vikwazo ambavyo vimesimama mbele yako. Inawezekana ukuta ni yale magonjwa asiyopona. Inawezekana ukuta ni ile sheria na desturi za familia yako. Hii iliyokuwa inatumika hapa ni lugha ya kinabii. Toboa. Baada ya kutoboa, kumbe palikuwa pana mlango. Na ndio maana nimekuja kusema na mtu mmoja hapa leo. Kariabasata. Leo ni lazima utoboe. Na utakapotoboa utauona mlango wako. Mlango umezuiliwa na ukuta. Alitoboa. Unajua ukuta, kwenye ukuta ni sehemu ambako hapana nini. Ni kwamba hata leo ukiambiwa njoo ukapite kwenye ukuta, itakuwa ni vigumu. Lazima kwanza ufanye nini? Lakini utakapotoboa mlango utatokea. Na anasema nilipotoboa kumbe pana mlango. Ina maana alipotoboa hakujua kwamba mlango unaweza ukatokea. Alipoanza kukaza kuomba, alipokaza kumsikiliza Bwana, mahali pasipokuwa na njia palitokea njia. Unasikia, tunaposema upenyo wa Mungu ina maana yake nini? Utapita mahali ambako hapapitiki. Utaona mafanikio mahali hapana mafanikio. Unajua kuna watu wengi wakishindwa kutoboa wataishia kufa. Kile ambacho kimesimama mbele yako usipotoboa kinaweza kukupeleka kufa wewe. Kuna kitu nataka uelewe. Nisomee kitabu cha Ruthu 1 mstari wa kwanza. 1 mstari wa kwanza. 1 mstari wa kwanza.
Tasoma kitabu cha Ruthu 1 mstari wa kwanza.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, ikawa zamani za waamuzi
Linasemaje? Ikawa zamani za waamuzi
walipoamua,
walipoamua,
kulikuwa na njaa katika nchi.
palikuwa na njaa katika mji.
Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda,
Na akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda,
akaenda kukaa katika nchi ya Moabu,
naye alikimbilia huko katika nchi ya Moabu,
yeye na mkewe na wanawe wawili.
yeye na mkewe na wanawe wawili.
Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki,
Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki,
na jina la mkewe Naomi,
na jina la mkewe alikuwa ni Naomi,
na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni,
na majina wanawe wawili ilikuwa ni Malion na Kilion.
Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda.
Ndio.
Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko.
Ndio.
Mstari wa 3 anasema, Akafa Elimeleki mumewe Naomi,
Anasemaje hapo? Akafa Elimeleki mumewe Naomi,
na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili, nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu.
Ndio.
Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Ruthu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kutoboa, kupenya. Unajua usipopenya unaweza ukaishia mauti. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia katika Ezekiel, Bwana akasema mwanadamu toboa. Ni kwamba atakayetoboa sio Mungu atakayekuja kukutobolea wewe. Wewe ni agizo la Mungu, wewe utoboe. Ni kwamba Mungu hakukuleta hapa ili uwe kituko. Mungu amekuleta ili wewe utoboe, ili wewe upenye, ili wewe uvuke. Naeleweka hapo vizuri? Na kutoboa maana yake nini? Kuvuka ama kupita kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kuna watu katika maisha yao hawatokagi sehemu walipo. Wamekaa kwenye mzunguko kama mbuzi aliyefungwa na kamba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasema akaniambia toboa. Na naponiambia nitoboe, pale Mungu aliponiambia nitoboe, kumbe ndipo pana mlango wangu. Inawezekana shida iliyopo mbele yako isipoisha hautaona mafanikio katika maisha yako. Lazima hiyo shida tuinyamazishe kimya ili uanze kuona mafanikio katika maisha yako. Oh, haleluya, haleluya. Na leo nimekuja kuongea na mtu mmoja hapa nikisema kwamba kutoka katika hilo tatizo utatoka, maana ndilo kusudi la Bwana. Haujanielewa? Nasema kutoka katika hali hiyo utatoka kwa jina la Yesu Kristo. Shetani atake asipotaka utatoka kwa jina la Yesu Kristo. Utanisikia, utanielewa. Sasa kitabu hiki cha Ruthu kinatuambia nini? Ikawa zamani zile za waamuzi walipoamua katika mji wa Bethlehemu. Katika mji wa nini? Wa Bethlehemu pakatokea na njaa. Katika mji wa Bethlehemu pakatokea na nini? Na njaa. Ni kwamba katika Bethlehemu pana watu walishindwa kutoboa. Kuna watu walishindwa kuishinda njaa. Kuna jambo ambalo likisimama mbele yako, ukishindwa kulivuka, umekwisha. Na ndio maana kwenye maisha yako usipotoboa, mauti yanakusubiria. Usipotoboa, shida hazitaisha katika maisha yako. Njaa ikatokea katika Bethlehem. Na katika nchi hiyo kuna watu walishindwa kutoboa kwenye njaa.
Maarifa ya kimungu yakikaa ndani yako, hekima itaamka. Kiu ya neno la Mungu itakaa ndani yako. Kile kiu cha neno la Mungu kitaamusha dhamiri ya kimungu ndani. Dhamiri ikiamka ndani yako, hekima inakuwa pamoja na wewe. Hekima ikishuka, Bwana Yesu asifiwe, unapata uwezo wa kutumia kila kitu Mungu alichokupa vizuri. Maana hekima ndio inatusaidia kutembea ama kutunza kile Mungu alichotupa vizuri. Kuna mtu ananielewa? Na maana hekima ni mamlaka inayomwezesha mwanadamu kutembea ama kutumia kitu Mungu alichompa vizuri. Maana Sulemani katika ufalme wake alipoenda mbele ya Mungu aliomba Mungu hekima, na hiyo hekima ilimsaidia kuweza kuongoza na kuamua katika ufalme huo. Na hii hekima ikishashuka sasa, haikusaidia tu katika mambo ya kuomba, inakusaidia kwenye ndoa, inakusaidia kwenye biashara, inakusaidia kimahusiano, inakusaidia kimawasiliano. Ukitaka ongea na mtu, unajua ili neno nalotaka ongea linaweza likamvunja moyo ndugu yangu. Ukiona kuna watu bado wanakuletea maneno ukatisha tamaa, jua ndani yao hekima ya Mungu haipo. Na kama hekima ya Mungu haipo, maarifa yameondoka. Na kama maarifa yameondoka, hawa watu hawajapenya. Wanaweza kuwa kanisani miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, tano mpaka sita, lakini bado wako kwenye giza nene. Hivi kuna mtu ananielewa?
Wewe ni mtu wa namna gani? Na Mungu aliye hai anaenda kukuvusha kwa jina la Yesu. Kuna maajenti wa kipepo. Sikia, mahali Mungu alipo na shetani yuko hapo hapo. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, usione kila mtu kanisani ukafikiria ni mtu mwema. Kuna watu wanakuja kanisani na bado asili yao bado imekaa ndani, bado ile asili ya uharibifu imekaa ndani, haijaondoka. Kuna mtu anaweza kuwa yuko hapa kwa sababu asili yake ni kuharibu. Akwambia wewe unafanya nini hapa? Hebu acha unakusogea. Lakini sio yeye, kuna asili ndani ya uharibifu, ya kuua. Unanisikia vizuri? Kwa hiyo asili sio kwamba anakupiga wewe ama anaharibu huduma, anakuharibia, maana anajua ukiendelea kukaa utapenya. Kwa asili ndani yake inakuona wewe ukiendelea kukaa utapenya. Kwa ile asili inaamka ndani yako, ndani yake inakuvunja moyo, unarudi nyuma. Hivi can you imagine? Hivi tu mfano, mimi nije nimwambie Charles, usisogee tena mahali pale Hosana. Alafu mimi nimekwambia usisogee, mimi naendelea kuja. Hivi uone kama mtu ni mchawi. Kuna watu ni wachawi na hawajui kama ni wachawi. Kuna watu wanafikiria uchawi ni kwenda tu kuanga tu, kukaa kwenye ungo, anaanga usiku, anatembea usiku. Hapana. Kuna watu shetani anawatumia na wapo makanisani. Na sio kila mtu mtaona hata waimbaji wakiwa wanaimba wanakuja hapa wanaruka ruka, hey, wanacheka. Sio, anaweza ruka bado ni agent wa kipepo. Sasa na wewe ili usiwe agent wa kipepo lazima upenye kiu ya neno la Mungu. Ikishakaa ndani yako utaepukana na hizo tabia mbaya, na hii tabia isipokutoka mauti iko mbele yako. Maana kina Elimeleki na Naomi na watoto wao waliposhindwa kwenye kupenya, walienda acha uzima wao Moabu. Kuna vitu vinaendelea mbele yako, lakini mwisho wake ni mauti, vinakupeleka kwenye mauti. Maombi yangu leo, Mungu akuvushe mahali ulipo. Maombi yangu leo, ule ukuta ukatoboke kwa jina la Yesu. Maombi yangu leo, ile roho inayokusumbua ikakuachie kwa jina la Yesu Kristo. Maombi yangu leo, hiyo spirit ambayo imekataa kukuachia. Unajua, na Paulo alisema kila ninapotaka tenda mema siyatendi, lakini natenda yale nisiyo yataka, kwa sababu ya ile asili ya dhambi iliyomo ndani yangu. Kwa anamtaka Mungu na anataka yafanye mapenzi ya Mungu, lakini bado ukuta, asili ya dhambi, tabia chafu. Kuna vitu tunavipuuzia puuzia na vimekuwa ukuta mbele yetu. Kuna mambo unayapuuzia. Unajua tatizo, kanisa linataka kukariri. Utakapojitreni wewe kama wewe, unajua siri ya kwanza ya kupenya ni mtu mwenyewe kujiadibisha. Unajua kuna discipline nyingine hakuna mtu atakayekupa hiyo discipline. Ni wewe mwenyewe utakayejipa discipline wewe kama wewe. Unakaa unaanza kujisahihisha, unasema hapa kwa kweli sijatembea vizuri, hapa kwa kweli sijafanya vizuri, hapa kwa kweli haya maongezi haya hayaleti utukufu kwa Mungu. Unaanza jisahihisha wewe mwenyewe, unaanza jirekebisha wewe mwenyewe. Nilikuwa nikimsikia Mungu na kutenda kwa busara, leo namsikia na ninatenda kwa mashaka. Hapa natakiwa kubadilika. Kuna vitu vingine lazima baada ya kusikia mwenyewe uende ukajisahihishe, ujibadilishe wewe mwenyewe, na utakapojibadilisha wewe mwenyewe utapenya kwa jina la Yesu Kristo. Na kuombea kwa Mungu leo, usiondoke hapa kama ulivyoingia. Maisha yako yakabadilike, maisha yako yakapate nuru mpya, maisha yako yakapate kibali kipya.
Neema iliyopotea ikarejee tena. Kibali kilichoondoka kikarejee tena. Nguvu iliyopotea ikarejee tena. Kama kuna mizimu, kama kuna mapepo, viondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kuna watu wako kama kina Elimeleki na kina Naomi. Kuna watu wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tatizo jingine limekuja mbele yako, ni ili wewe ulishinde, sio ulikimbie. Kuna matatizo mengine ukitaka kuyakimbia utaharibu mfumo mzima wa maisha yako. Kuna tatizo jingine lazima upambane na ulimalize. Kuna watu hapa ni wakina Elimeleki, hawataki kushinda milima iliyopo mbele yao. Na utakapokaa kama kina Elimeleki utakimbilia Moabu. Kitakachokukuta Moabu ni mauti. Biblia inatuambia katika kitabu cha Luka, mtu mmoja alitoka, Marko, alitoka Yerusalemu kwenda wapi? Yeriko. Alipokuwa akiteremkia Yeriko akakutana na wanyang'anyi njiani. Jambo la kwanza, walimpora vitu alivyokuwa navyo. Na jambo la pili, wakamvua mavazi aliyokuwa ameyavaa. Jambo la tatu, wakamtia majeraha. Na akiwa karibu kufa, wakamwacha pale, wakaondoka. Ndicho kilichotokea kwa nani? Kwa Elimeleki na Naomi. Wakatoka katika mji wao wakakimbilia Moabu kwa kukimbia shida iliyokuwa Moabu, kukimbia njaa. Sikia, walikimbia njaa kwa sababu walishindwa kupenya ndani ya njaa, walikosa nguvu ya kuishinda njaa. Kuna njaa iliyoko mbele yako leo, Mungu aachilie nguvu ndani yako ya kuweza kushinda hiyo njaa. Kuna watu wana njaa ya watoto, kuna watu wana njaa ya kazi, kuna watu wana njaa ya biashara, kuna watu wana njaa ya kiroho, kuna watu wana njaa, wana njaa tena wana njaa ya kimahusiano. Usiposhinda hiyo njaa utakimbilia Moabu. Usiposhinda hiyo njaa utakimbilia Yeriko. Na kabla hujafika Yeriko, kuna wanyang'anyi wamekusubiria, kuna wezi wamekusubiria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtoto wa Mungu, jitahidi leo ushinde. Ukishinda hicho kilichoko mbele yako na kuona uzima ukitawala juu yako. Akaniambia toboa, na nilipotoboa kumbe pana mlango. Ni kwamba kuna mahali unaona ni ukuta, hapana njia, hapana utukufu, kumbe hapo hapo ndipo pana utukufu. Kuna mahali unaona kwamba kuna mauti, kumbe ni kwa sababu bado hujatoboa. Utakapotoboa pale pale pana muujiza wako. Kunasikia kuna wengine Mungu hata ruhusu waingie kwenye mafanikio kiurahisi. Kuna wengine kufanikiwa kwao ni kushinda mitihani iliyoko mbele yao. Ibrahimu alitoboa na ndipo akapewa baraka. Ibrahimu aliingia kwenye mitihani na akatoboa ndani ya ile mitihani, na ndipo Mungu akasema, nimeapa kwa nafsi yangu kukubariki nitakubariki, kukuzidisha nitakuzidisha. Haleluya. Na kuombea asubuhi ya leo Mungu akuvushe mahali ulipo. Mungu akupe neema ya kuona pale unapoona kuwa hapana njia, uone kuwa pana njia. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, kuna watu hapa wiki mbili zilizopita nilikuwa najaribu kufanya utafiti wa watu ambao nilikuwa nasali nao, tulikuwa nasali nao hapa. Nikachukua kwenye ile orodha ya pale wanapoandika namba, nikaanza kupigia watu simu mimi mwenyewe. Nilipata zaidi ya watu 25 30. Bwana Yesu asifiwe. Hawaji kusali kwa sababu wanasali sehemu nyingine. Hawaji kusali, wameacha kuja kusali kwa sababu ya maneno ya kipuuzi puuzi waliokuwa nasikia ndani ya watu wengine. Hebu unasikia hicho kitu? Au ukisikia aliyemwambia Hivi huoni aibu kama wewe ni mchawi kabisa? Wewe ni ibilisi kuliko hata ibilisi. Kama kuna shetani, wewe ni mdogo wake shetani. Na kama kuna mchawi, basi wewe ni kaka yake shetani, mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikabaki na huzuni, hao watu ni wa namna gani? Alafu ukimwona yule mtu ndo wa kwanza ukisema pokea, anasema hey! Unamwona unasema Mungu wangu, hiki ni kiumbe cha namna gani Yesu Masia? Mpaka unamwona mtu akija kusalimia baba Bwana Yesu, unamuogopa, unasema inawezekana na sumu mkononi atanipaka sumu. Kuna viumbe vingine ni vya ajabu. Akija sasa mwambie, anapiga magoti, baba, baba, namshukuru Mungu wako anaweza. Mungu wako anaweza. Yaani Mungu angekuwa anafungua mioyo ya watu. Sikia, tunakufahamu. Tunajua, tunakufahamu sana. Sasa nampendaga Mungu, kuna muda ukifika Mungu anafunua kila kitu kilichofichwa. Sasa hebu na niko nakuona hapa sasa, na tuko nakutanisha macho. Na haoni aibu. Yesu Masia. Mungu samehe ulimwengu. Malaika wakaona shetani anatupa dunia na akasema, ole wa dunia. Maana alijua ana wafuasi wengi kama wewe. Bwana alisamehe kanisa. Bwana alitakase kanisa. Jamani, kwa mchungaji hakuna kitu kigumu duniani kama kuwa mchungaji. Yaani nakuambia, ukiwa mchungaji bila neema ya Mungu, unaweza kuwa nadondoka asubuhi, tena ule muda wa ibada Mungu kwa neema yake anakuamsha ili wewe useme tu kuhusu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kinachokusubiria ni mauti. Sasa ili mauti yasikupate, jitahidi utoboe. Mlango upo. Hata kama mbele yako kuna ukuta, unajaribu kuacha hauwezi, pambana utoboe. Biblia inasema nikasikia, akaniambia mwanadamu toboa, nami nikaenda nikatoboa, kumbe pana mlango. Sio Mungu atakuweza kukutobolea, wewe mwenyewe chukua maamuzi uende ukatoboe, na utakapotoboa mlango upo. Natangaza nikisema juu mtu mmoja leo, nenda ukatoboe mlango wako umeandaliwa. Anasema sitawacha mjaribiwe kadri mwezavyo, pamoja na kule kujaribiwa nitatengeneza mlango sehemu pasipokuwa na njia. Na wewe leo mlango wako upo, pambana sasa, nenda ukatoboe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako nyuma yako wameziba mianya yako, wameiziba mianya yako. Nasema mwanya utatokea tena. Halo? Wewe hapo ulipo, wewe hapo hapo ulipo, sikia nikwambie. Hapo ulipo sikia nikwambie. Kuna watu wameisha ziziba njia zako na wanacheka na wewe. Na akikupigia simu anakuambia
Bwana atakuvusha, tunakuombea. Na mimi nakuombea. Huyo mtu anayejiweka kiherehere na kuombea hakuombea na kuhakikishia. Kwani ameshashindwa jiombea atakuombea wewe? Mwache danganyana jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenyewe ameshindwa kujiombea. Hivi atakuombea? Mwenyewe kwanza na matatizo yamemfika hapa, yameshafika hapa, na mengine yako hapa, ameshapakiana kwenye sifuria, eti atakuombea. Akikuombea sasa atahamisha kwako. Na hivi vitu ndio vinaharibu kanisa. Na mimi niliota, jiotee kwanza wewe mwenyewe. Na kanisa likishakuwa la ndoto ndoto, kila mtu niliota, kanisa linakufa. Biblia inasemaje? Nabii anaposimama kutumika na wengine watii, watulie, atumike. Sasa mchungaji ataona nini tena? Vyote mshaona. Yote mmeshamaliza. Sasa mimi Mungu atanionyesha nini?
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mtu mwingine unaweza ukaota. Nimemwota Jeremiah anadumbukia kwenye shimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Jeremiah nimeota umezama, kumbe sio Jeremiah alizama. Wachawi walicheza kama mchezo. Wakaja wakaivika nafsi yako, wakaivika tu sura ya Jeremiah. Wewe uote Jeremiah anazama, kumbe ni wewe ulikuwa unazama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unashangaa yule mtu uliyemuonea anazama kuliko azame, unaona yuko unapanda wewe unashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajiuliza kwa nini? Mbona mimi bado, mbona Mungu ananiotesha? Mbona Mungu ananifunulia? Mfano mmoja, kuna dada mmoja alikuja kuniona, baba, ninapata sauti nyingi sana na Mungu anasema na mimi. Je, hii ni sauti ya Mungu ama ni sauti ya mapepo? Nasikia sana kutoka kwa Mungu. Nikaingia katika utulivu kama sekunde 5 hivi. Mungu akaniambia hayo ni maroho ya utambuzi, ni roho wa kipepo, ni malaika wa giza wanaomzungumzia. Nikamwambia hivi, hiyo sio sauti za Mungu, ni roho za kipepo, ni maroho ya kishetani ya utambuzi yameingia ndani yako. Akaniambia sababa tufanyeje? Nikamwambia nenda, lakini utakuja siku fulani. Nikampa appointment. Nitakuombea. Kitu cha kwanza nitanyamazisha hizo sauti. Sasa sauti ya Mungu itaanza fanya nini? Itaanza sikika. Tukaomba, na tulipoomba yale masauti yalikata. Alikaa kwenye ukimya kama wiki. Ndio sasa Mungu akaanza zungumza. Sikumwambia Mungu anazungumzaga namna gani, lakini alivyokuja, alipoanza nielezea, kabla sijasikia kutoka kwa Mungu, nikapata ishara kwamba ni Mungu anazungumza. Maana ananiambia ile sauti ilizungumza mara ya kwanza, ikazungumza mara ya pili, ikazungumza na mara ya tatu. Hata kabla sijamuuliza Mungu, ni Mungu huyo. Shetani azungumzagi mara tatu. Ukiona ndoto inakusumbua, mwambie hii ndoto kama ni ya Mungu irudi tena, itarudi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kusema leo utapenya kwa jina la Yesu. Shetani ameinua ukuta mbele yako ili kuharibu maisha yako. Nasema leo utapenya kwa jina. Kuna hasara ya kutopenya. Usipopenya kufa utakufa. Maana usipopenya utahangaika. Sikia nikwambie mtoto wa Mungu, sishuhudie mahali hapa kwa sababu mimi ni mchungaji. Ukiona mtu amekaa kwenye madhabahu miezi miwili, miezi mitatu, jua huyo mtu anamtafuta Mungu wa kweli mahali hapa. Lakini ukiona mtu amefika hapa amekaa mwezi, kama hamuhitaji Mungu, mtu atasepa tu. Hiyo ni ishara ya kwanza mahali hapa. Ukiona mtu amekuja ni mgeni, ameweza kukaa hapa miezi mitatu, huyu mtu anahitaji ya kumjua Mungu. Sasa nataka niseme na wewe, simama. Sisemi kwa sababu mimi ni mchungaji mahali hapa. Hii madhabahu ina Mungu. Matatizo ulionayo kufika hapa lazima yaishe tu. Lazima yafikie ukomo tu. Lazima Mungu ayaondoe tu. Sababu tunamtangaza Mungu aliye hai, na wewe atakuponya kwa jina. Na kama uko hapo ulikuwa umeanza kata tamaa, hii ni neno lako la kukuvusha. Na kama kuna mtu alikuwa ameanza kukuambia nini nini, mwambie Bwana, naomba wewe kwanza uondoke. Baada yako wewe kuondoka na mimi nitaondoka. Si ni hivyo basi? Hapo si unamaliza ubishi. Mwambie tu wewe ondoka, mimi ukishaondoka wewe na mimi nitakufuata baadaye. Sikatai kuondoka. Tutaondoka wote sawa. Sasa lakini wewe naomba, kwa sababu ushafunuliwa zaidi kabla yangu mimi, ninaomba wewe uondoke. Ukishaondoka wewe na mimi nitakufuata nyuma. Si hapo umemaliza biashara? Na kwa namna hiyo utavuka kwa jina la Yesu Kristo. Sasa nakutia moyo wewe mama, Mungu anakupenda. Mungu anakujali. Unaenda kuvuka. Namaliza nikisema yako mambo mengi yalitokea mbele yako.
Yakakuvunja moyo, yakakukatisha tamaa. Ulipotaka kusimama katika hali ya Mungu, katika mambo ya Mungu, ukajikuta kuna vikwazo, kuna mambo yanayokatisha tamaa. Huo wote ni ukuta, hao yote ni mapito. Leo natangaza juu yako nikisema, wakati wa kupenya ni sasa, wakati wa kuvuka ni sasa. Mungu aachilie mtu mbele yako akutangulie, maana hakuna kupenya bila mtu kutangulia mbele. Leo Bwana aagize malaika wake wakatangulie mbele zako, na uanze kupenya na uanze kutoboa mahali ambapo njia ikuonekana. Leo njia yako ikaonekane, leo njia yako ikaonekane kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Shangilia kwa makofi yako. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo ninaenda kupenya, naenda kutoboa. Sikia nikwambie, utake usipotaka unapenya. Hakuna kitakachokuzuia. Yaani niliwaambia mimi nina imani ya tofauti. Sasa hivi mimi najisikia ni mtu wa tofauti sana. Mimi sijui kama nimetembelewa na nini. Yaani niko nasikia ujasiri siku hizi jamani, sijawahi kusikia. Na niko nasikia kwamba nikitamkia mtu kitu kinatokea hapo hapo. Yaani sijui nikoje. Yaani kuna muda nakaa naona kama hata kumtumikia Mungu sijawahi kumtumikia. Kuna muda nikikaa naona hata kuhubiri sijajua kuhubiri bado. Nakuwa na kiu nijue kuhubiri tena, nijifunze tena kuhubiri. Nakuwa na kiu nianze tena tabiri vizuri zaidi ya vile ninavyotabiri. Si Mungu akupe hiyo neema na wewe? Si Mungu na akuambukizia huo upako? Ninaona kama kuna muda nakaa naona kama sijawahi kumnyenyekea Mungu. Naona kama sijawahi kutembea kwa unyenyekevu kumheshimu Mungu. Naona kama ndo natakiwa nianze kumwogopa Mungu sasa. Na wewe si Mungu akupe huo upako jamani? Oh, rabasatakaria baba. Mungu akuinue kwenye mazoea. Oh, naona kama nimefanya mazoea sana. Naona kama ni wakati wangu wa kusimama na Mungu. Na wewe si Mungu akupe upako huo. Sikia, huo nao ni upako. Amuka upya leo, anza upya leo, utapenya na utavuka kwa jina la Yesu. Kuna muda tu nikisimama nasikia shauku shauku hivi. Naona kama nimechelewa. Naona kama nimepoteza muda. Hatimaye nawe Mungu angekupa neema kama hii naoisikia. Hatimaye nawe Mungu angekufanyia fadhila kama hizi nazozisikia. Hii naoisikia yenyewe ni muujiza kwangu tosha. Hii naoisikia, kuna muda tunaweza tukahubiri hivi na si wenyewe tunahitaji deliverance. Unanisikia mtoto wa Mungu? Wenyewe tunahitaji ukombozi. Msifikirie kuwa napambana na majini tunaopambanaga nayo hapa ni rahisi. Sio rahisi. Wewe jiulize, napambana na majini, ndani yako kuna majini 500. Kuna wengine hapa tunawauliza ndani aliyoko ndani yake, sisi ni malejioni, jeshi kubwa. Sasa mimi napambana nao malejioni, wewe unaenda unalala salama. Usiku mimi naanza tena pambana na wao malejioni yako mimi. Maana anapotoka usiku yanakuja kupambana na mimi. Sasa unakaa kaa tuko kizembe kizembe na kuhudhuria ibada hauhudhurie, mimi nishapambana nabaki tena usiku na ama tatizo yako. Unamkutana mtu anakuja kupata usingizi pamekucha. Ashala napambana na mizimu yako, afu na kuhudhuria ibadani hauhudhurii. Nyinyi ndio maana mnatozwaga hela nyinyi. Yaani kuna mtu unakaa kabisa umepambana naye wiki nzima, afu unaona mtu hajielewi. Huyu alitakiwa kutana na wapigaji wampige hata milioni 5 kwanza. Hata akija yale majini akija kupambana na mimi usiku ni hata kama mnapambana mimi nilishapata milioni 5 kwanza. Sasa hata sadaka hujui kutoa, kutoa buku natoa buku, na kuhudhuria ibada hudhurie, unakuja tu ukombolee mizimu, mimi nibaki tu napambana. Jamani, ushindwe kwa jina la Yesu. Hiyo tabia ikuachie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia nikwambie mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu anapokuombea, mtumishi wa Mungu anapokuombea, unapokuja ibadani unamtia moyo. Hiyo namba 1. Mtumishi haumtii moyo tu kwa fedha. Mtumishi unamtia moyo pia kwa mahudhurio yako ya ibada. Anaona kwamba huyu ametambua kazi niliyoifanya. Ametambua kwamba nilipambana kwa ajili yake. Ametambua kwamba niliomba kwa ajili yake. Kwa unamtia moyo, unamuongezea juhudi tena ya kukuombea na kuombea wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Tanzania kuna tatizo liko hivi, kuna udhaifu ulioko ndani ya nchi. Mtumishi asipojiinua wanaona kama hana Mungu. Mtumishi akiwafanyia favor, unasikia? Akiwafungulia mlango fulani hivi mnaona kama Mungu hayupo. Yaani hapa tukitangaza tu 100,000 moja kuonana na watu kila Jumanne, watajaa sana na zitakuja sana. Tuseme tu 100,000 moja. Wanasema yule mtumishi. Na ukifika pale si mambo yanakuwa ni wazi. Pa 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 pa, unaombewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi sifanyi hata huduma ofisini. Naogopa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu kuna mwingine unaanza muombea anavuruga mule ofisini. Sasa hivi tunapandisha na huku kanisani. Sasa hivi Jumanne sikai ofisini tena. Sasa hayo yote yanatokea. Lakini unajua shetani akishakuwekea ukuta. Shetani hivi tuseme tu kweli, umehangaika zaidi ya makanisa 10, haujapata muujiza. Umekuja hapa Hossana, umeona muujiza, alafu unajifanya kama mtu hana akili timamu. Huoni kama ni mapepo? Huoni kama ni mapepo? Ushatoboa. Sasa badilika sasa. Uwe na ishara ya mtu aliyetoboa. Sema Bwana Yesu, kuanzia sasa nimetoboa. Sio yule wa jana, ni mpya leo. Sema nimetoboa. Sema nimetoboa. Mungu ameniambia niyabariki maisha yako. Mungu ameniambia nikubariki. Na Mungu ameniambia hizi baraka anazoenda kubariki zitatembea na wewe. Zitatembea na wewe. Sema Bwana Yesu, inua mkono juu hivi. Kuanzia leo nimezuia haya mateso yaliyokuwa yananifuatilia. Kuanzia sasa napenya, natoboa, navuka kwa jina la Yesu. Napokuwa nikiomba mahali ulipo, nguvu ya Bwana itakugusa. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo navuka, natoka kwenye mapito, natoka kwenye aibu. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema Baba, uponyaji wangu, kupenya kwangu kumefika sasa. Sema Baba. Sema tena Baba. Sema tena Baba. Piga mikono yako, tangaza kupenya kwako. Piga mikono, tangaza. Piga mikono, tangaza. Piga mikono, tangaza. Piga mikono, tangaza kupenya kwako. Piga mikono, tangaza. Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Tangaza, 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 tangaza. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana. Natangaza neema, natangaza neema, natangaza neema, natangaza neema. Kibali chako Bwana kikapite leo. Kibali chako Bwana kikapite leo, kikapite leo, kikapite leo, kikapite leo, kikapite leo, kikapite leo. E Bwana majeshi, onekana kwa dakika hii, onekana kwa dakika hii, onekana kwa dakika hii, onekana kwa dakika hii. Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu pita. Roho miujiza, roho miujiza, roho miujiza, roho kuwavusha la Yesu, katika jina la Yesu. Kweli Bwana majeshi, moto ukapite mahali ulipo. Rapa pa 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 pa. Piga mikono yako, kuna moto. Usizubae, usizubae. Piga mikono yako, kuna moto unapita, kuna moto unapita. Piga mikono yako, usizubae. Kuna ufungulivu unapita, kuna ufungulivu unapita. Piga mikono yako, piga, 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 piga mikono yako, ongeza. Nasikia kuna moto, nasikia kuna moto, nasikia kuna moto.
Nasikia kuna moto, nasikia kuna moto. Mara moja, mara moja, mara moja, mara mbili, moto unawaka. Kuna moto, kuna nguvu inazidisha. Piga tena mikono, piga tena mikono. Kuanzia dakika hii, kuanzia dakika hii, kuanzia dakika hii, kuanzia dakika hii. Bwana majeshi, Bwana majeshi, piga mikono. Natoboa. Sema Baba, kuanzia leo natoboa. Sema natoboa. Sema tena natoboa. Sema Baba, leo natoboa. Leo natoboa. Piga mikono yako anza mwambia Bwana natoboa. Piga kwa nguvu, piga kwa nguvu, mwambie Bwana leo natoboa. Mwambie Bwana leo natoboa. Mwambie Bwana leo natoboa. Piga mikono, piga mikono. Pi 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 pi. Piga mikono, piga mikono. Mwambie Bwana leo natoboa. Mwambie Bwana leo natoboa. Mwambie Bwana leo natoboa. Rapa pa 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 pa. Natoboa. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Rapa pa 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 pa. Pokea sasa. Pokea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Pesha kantesa. Rapa pa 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 pa. Pa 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 pa. Kuanzia dakika hii, kuanzia dakika hii, kuanzia dakika hii. Toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu, toka kwa Yesu. Kulikuwa kuna mzimu anashindana na wewe. Kuanzia leo naona unatoboa, naona unatoboa. Toka, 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 toka. Rapa pa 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 pa. Kuanzia leo anatoboa. Toka, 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 toka. Kuanzia dakika hii, kuanzia dakika hii, kuanzia dakika hii. Bwana Yesu anatoboa leo, anatoboa leo, anatoboa leo. Rapa pa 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 pa. Kuna roho hiyo, kuna roho hiyo inatoka. Huyo ni mzimu, anakimbia, anakimbia, anakimbia. Bwana yuko kazini, Bwana yupo kazini, Bwana yupo kazini. Toka kuanzia sasa, toka kuanzia sasa, toka kuanzia sasa, toka kuanzia sasa, toka, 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 toka. Kuanzia sasa yuko Bwana majeshi, yuko Bwana majeshi, yuko Bwana majeshi, anapenya, anapenya. Kuanzia sasa, toka, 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 toka. Aha. Hiyo roho, hiyo spirit inatoka. Hiyo spirit inatoka. Hiyo spirit inatoka. Hiyo spirit inatoka. Namkomboa leo. Namkomboa leo. Toka kuanzia sasa. Ah, chomoka ndani yake. Chomoka, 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 chomoka. Rapa pa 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 pa. Hiyo roho inamwachia. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Eh Bwana, eh Bwana, neema ya Bwana inapita leo, inapita leo, inapita leo kwa jina la Yesu Kristo. Rapa pa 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 pa. Aha, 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 aha. Rapa pa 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 pa. Raka ka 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 ka. Mungu nayetenda, Mungu nayefungua, Mungu nayefungua kuanzia leo, kuanzia leo. Take it, take it, take it, take it, take it. Uponyaji unapita, uponyaji unapita. Take it. Rapa pa pa pa. Take it. Toka, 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 toka. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo. Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Watu mje huku mkasaidiane. Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Mwasaidie, mwasaidie. Raka ka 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 ka. Mungu naitenda, Mungu naitenda. Rapa pa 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 pa. Kwa jina la Yesu. Rapa pa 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 pa. Pa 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 pa. Raka ka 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 ka. Mungu naitawala. Piga mikono yako, piga mikono yako, piga mikono, piga mikono. Hebu piga mikono. Kuna ufungulivu hapa, kuna ufungulivu hapa, kuna ufungulivu hapa. Raka ka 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 ka. Piga mikono yako, piga mikono yako. Eh Bwana mabwana. Ah, rapasaka. Ah, mleteni huku, mleteni huku, mleteni huku. Raka, mlete, mlete huku akakombolewe. Rapa pa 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 pa. Nasikia kuna moto leo. Nasikia kuna moto leo. Kuna moto leo, kuna moto leo. Kuna moto leo, kuna moto leo. Kuna moto, kuna moto, kuna moto, kuna moto. Kuna moto, kuna moto, kuna moto. Leo hii mizimu, leo mateso yanakuachia. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka, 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 toka. Nasema toka, nasema toka. Rapa pa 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 pa. Mungu naiweza, Mungu naiweza, Mungu naiweza, Mungu naiweza. Rapa pa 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 pa. Eh Bwana, mara moja, mara mbili. Toka, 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 toka. Kinachosumbua ndani yake, toka kwa jina la Yesu Kristo. Aha, namkomboa. Aha, toka sasa. Aha, aha. Anakombolewa ili tumbo. Toka huko katika mizimu.
Piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono. Leo Bwana anatenda kazi. Leo umekuja vitani, leo tupo kwenye hitimisho. Rapash. Leo tupo kwenye hitimisho. Bwana akutendea mema. Pokea hiyo nguvu kuanzia sasa. Pokea. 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 Rapa pash. Pash, pokea. Toka. Toka. Jamani, mwasaidie watu. Toka, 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 toka. Wababa wanaume wamepungua kuwasaidia watu. Tasema toka, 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 toka. Bwana anatenda, Bwana anatenda. Rapa pa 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 pa. Kash. Ripa second. Toka kuanzia sasa, anachomoka, anakombolewa. Wanaume watumishi, wanaume muje huko nyuma mwasaidie watu. Rapa pa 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 pa. Rapa pa pa. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea, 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 pokea. Nasema pokea. Moto mara tatu, moto mara tatu, moto mara tatu. Raka kaka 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 kaka. Pokea neema hiyo. Raka kaka kaka. Shekata ta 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 ta. Bwana mabwana, Bwana mabwana, pita hapa leo kuwasaidia watu. Piga mikono, piga mkono. Sema leo natoboa. Sema leo natoboa. Sema leo natoboa. Washa sasa moto, washa moto, washa moto. Washa, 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 washa. Ya kaka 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 kaka. Piga mikono, piga mikono, piga mikono. Kuna nguvu za Bwana, kuna nguvu za Bwana. Aha, namwombea, namwombea. Pokea neema hiyo. Pokea neema hiyo. Pokea neema hiyo. Washa, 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 washa. Maisha yako yanakombolewa. Piga mikono, piga mikono. Bado, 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 bado. Pokea, toka. Pokea haki yako. Pokea, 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 pokea. Lazima pokea. Moto unawaka mara tatu. Moto unawaka mara tatu. Moto unawaka mara tatu. Mara tatu, mara tatu. Moto! Piga mikono, piga mikono, piga mikono. Leo Bwana anatenda mema. Toka. Hey, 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 hey. Toka. Walimfunga sana. Biashara wamefunga. Biashara wamefunga. Pokea, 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 pokea. Ya, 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 ya. Moto. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Kuna nguvu ya Bwana. Pe, pe, pe. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Aha. Shaka ta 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 ta. Piga mikono. Bwana yuko anatenda. Bwana yuko anatenda. Bwana yuko anatenda. Hey, anakombolewa leo. Ehe. Rapa pa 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 pa. Kuna nguvu za Bwana nazisikia hapa leo. Kuna neema ya Bwana naisikia hapa leo. Inapita, inapita, inapita. Raka. Aha. Ndio. Yes, piga mikono, piga mikono. Leo Bwana nakutendea mema. Sema nawasha moto. Nawasha moto. Sema leo natoboa. Leo natoboa. Leo natoboa. Sema leo natoboa. Piga mikono ya moto, fire, fire. Washa fire, washa fire, washa fire, washa fire, washa fire, washa fire. Piga, washa moto, washa moto. Raka kaka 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 kaka. Raka kaka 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 kaka. Rapa pa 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 pa. Piga mikono yako, washa moto, washa moto. Leo napenya, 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 leo napenya. Oh, ongeza makofi yako, ongeza makofi. Omba tena zaidi ya hapo, omba tena zaidi ya hapo, omba tena zaidi ya hapo. Piga mikono yako. Raka kaka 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 kaka. Bwana unaifungua, Bwana unaifungua, Bwana unaifungua, Bwana unaifungua. Washa! Woo! Woo! Inua mikono yako juu. Sema kiroho. Fanya hivi, sema kiroho napenya. Sema kiroho ninapenya. Sema Baba, Napenya kiroho. Sema napenya kiroho. Sema e Roho wa Bwana, napenya leo. Naona unaanza penya, naona unaanza penya, naona kupenya, naona kupenya, naona kupenya, naona kupenya, naona kupenya, naona kupenya, naona kupenya. Sema napenya leo. Sema Baba, leo napenya, leo napenya. Nasikia kupenya, nasikia kupenya, nasikia kupenya, nasikia kupenya. Nasikia nguvu ya Bwana, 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 nasikia nguvu ya Bwana ikipita, watu wakianza kupenya, watu wakianza kupenya. Receive now, receive now, receive now. Oh, le pradaka, receive now. Pokea, pokea, pokea. Nasema tena pokea, nasema tena pokea, nasema tena pokea. Shakaraba. Sema e Roho wa Bwana, niko hapa leo, unisaidie kwa jina la Yesu.